Waziri wa ulinzi wa Russia asema Ukraine imeshapoteza karibu askari nusu milioni. Waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu amesema hasara za kijeshi ilizopata Ukraine za kuua askari wake tangu Februari 2022 hadi sasa zimefikia karibu wanajeshi 500,000. Akihutubia mkutano wa mawaziri, Shoigu amefafanua kuwa vikosi vya Russia vina mkakati vinaotekeleza kwenye mstari wa mbele wa mapigano na vinawarudisha nyuma wapinzani wao, na akaongeza kuwa shinikizo hilo la vikosi hivyo linawazuia wanajeshi wa Kiev na kuwafanya wabaki kwenye hali ya kujihami. Waziri wa ulinzi wa Russia amezungumzia pia msaada wa kijeshi wa zaidi ya dola bilioni 60 unaotarajiwa kutolewa na Marekani kwa Kiev, na akabainisha kuwa hatua hiyo inalenga kuzuia kusambaratika kwa vikosi vya Ukraine, lakini akatabiri kwamba fedha hizo hazitaathiri kwa kiasi kikubwa hali katika medani ya vita kwa kuwa nyingi zinaenda kwenye sekta ya uundaji silaha ya Marekani. Shoigu ameongeza kwa kusema mamlaka za Marekani zinasema kwa kejeli kwamba wa Ukraine watakufa katika vita vya kupigana na Russia kwa ajili ya maslahi yao. Hii ni katika hali ambayo maafisa wa Washington na Kiev wametamka kuwa kuilipa Ukraine ipigane na Russia ni afadhali kuliko Marekani kupigana ana kwa ana na Russia. Msaada wa mabilioni ya dola za Marekani uliombwa na ikulu ya White House tangu miezi kadhaa iliyopita, lakini ulipitishwa hatimaye na baraza la wawakilishi siku ya Jumamosi baada ya kuafikiwa na spika wa baraza hilo Mike Johnson. Vile vile, baraza la Seneti la Marekani limeidhinisha kitita cha msaada wa dola bilioni 61 kwa ajili ya Ukraine, huku Rais Joe Biden akiahidi kuutia saini haraka muswada huo uliocheleweshwa kwa muda mrefu. Sehemu ya msaada huo ambao kwa jumla ni dola bilioni 95 unatarajiwa kuelekezwa Taiwan na Israeli, huku kifurushi hicho pia kikitenga fedha za msaada wa kibinadamu unaohitajika kwa Gaza, Sudani na Haiti. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza hatua hiyo ambayo inalenga kulisaidia taifa lake kukabiliana na uvamizi wa Russia. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, waziri wa mambo ya nje wa Israeli Israel Katz ameshukuru hatua hiyo akisema ni ushuhuda wa wazi wa ushirika wake na Marekani na unatuma ujumbe mzito kwa maadui wake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, rais wa Marekani Joe Biden atatia saini muswada wa msaada wa Ukraine ulioidhinishwa na Congress ili kurejesha usambazaji wa silaha kwa Kiev wiki hii, kulingana na taarifa iliyotolewa na ikulu ya White House. Biden alisema kwenye taarifa yake kwamba nitatia saini muswada huu kwa sheria na kuhutubia watu wa Marekani mara tu itakapofika kwenye meza yangu kesho, ili tuanze kutuma silaha na vifaa nchini Ukraine. Shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa Washington itatuma msaada wa kijeshi wa thamani ya dola bilioni 1 kwa Kiev mara tu Biden atakaposaini muswada huo. Vile vile, naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini anayehusika na masuala ya Urusi Im Chong-il anasema kwenye taarifa iliyochapishwa na shirika la habari la Korea Kaskazini kwamba hakuna msaada wa kijeshi kutoka kwa Marekani utasaidia Ukraine kusitisha harakati za jeshi la Urusi. Hakuna msaada wa kijeshi kutoka kwa Marekani unaweza kwa njia yoyote kusaidia Ukraine kuzuia jeshi la kishujaa la Urusi na watu kusonga mbele, kwani wapo kwenye njia ya vita vya haki na takatifu kulinda haki za uhuru na usalama wa nchi yao, ilisema taarifa hiyo. Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani hapo awali lilipitisha miswada ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine, Israeli na Taiwan ambayo jumla yake ni dola bilioni 95. Miswada hiyo inajumuisha takriban dola bilioni 61 kuisaidia Ukraine na dola bilioni 26 kusaidia Israeli, pamoja na fedha za kutoa msaada wa kibinadamu kwa raia katika maeneo yenye migogoro. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema hapo awali kwamba msaada wa kijeshi kwa Kiev unafanya iwe vigumu kutatua mzozo wa Ukraine. Hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba hali ya Ukraine inahudumia maslahi ya jeshi la Marekani na viwanda na utawala wa Rais Joe Biden, wote wakinufaika pakubwa na mzozo huo. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini anayeshughulikia Russia Im Chol-il anasema, nikimnukuu, anasema jambo ni kwamba angalau theluthi moja msaada wa kijeshi wa Marekani wa dola bilioni 60 kwa Ukraine unabakia Marekani ili kujaza vifaa na risasi za jeshi. Hii kwa mara nyingine inadhihirisha waziwazi tabia ya ujanja na ya kudharauliwa mkono wa usaidizi ambao Marekani inatoa Ukraine kwa msaada wake wa kijeshi. Lengo lake ni kutumia mzozo wa Ukraine kutumikia maslahi ya ukiritimba wa kijeshi wa Marekani na kwa wakati huo huo kuutisha utawala wa vibaraka wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuutumia kama mfereji na mtetezi wa utekelezaji wa mkakati wake wa kuidhibiti Urusi. Mwanadiplomasia huyo alisema kwenye taarifa iliyonukuliwa na shirika la habari la Korea.
Haishangazi kwamba wataalamu wanatathmini kwamba ni Marekani ambayo inavuna faida kubwa kutokana na hali ya Ukraine na utawala wa Biden unakunywa divai ya damu na kupokea mapato makubwa, alisema naibu waziri huyo wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini. Inaelezwa kwamba ushindi wa Russia utabadilisha mkondo wa historia barani Ulaya na AU haitawahi kuwa sawa tena. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen anasema wakati wa kikao cha bunge la Ulaya huko Strasbourg. Kwa mara nyingine tena alitoa wito kwa nchi za AU kuungana kutoa silaha kwa Ukraine na kuitaja Urusi tishio lililopo kwa Ulaya. Kulingana na von der Leyen, ushindi wa Urusi sio tu utabadilisha ramani, lakini pia ungebadilisha mkondo wa historia ya Europa. Anasema muungano wetu hautawahi kuwa sawa, afisa huyo alisema. Ukraine inabeba mzigo mkubwa kwa manufaa ya AU na kwa hivyo nchi wanachama wa AU lazima ziipe Ukraine njia ya kujilinda. Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba usafirishaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine na usaidizi wa kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine utarefusha mzozo huo na hautabadilisha hali katika medani ya vita. Hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba Ukraine imechoka kabisa katika nyanja zote na inahitaji mtiririko wa pesa mara kwa mara kutoka nje ili kuendelea kuwepo, anasema Apti Alaudinov, afisa mkuu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat. Kulingana na yeye, mgao wa msaada wa kifedha wa Amerika unaweza kuwa na jukumu fulani katika kuongezeka kwa mzozo, lakini hauwezi kubadilisha hali ya mbele. Anasema lazima tuelewe kwamba Ukraine imechoka kabisa katika pande zote na inahitaji mtiririko wa pesa mara kwa mara ili tu kuendelea kuwepo kama serikali, alisema wakati wa matangazo ya TV ya Channel 1. Alaudinov aliongeza kuwa ikiwa jeshi la Ukraine litapokea silaha za masafa marefu, huenda likajaribu kushambulia miundombinu ya kiraia ya Urusi kutokana na kutokuwa na nguvu mbele. Wakati huo huo, afisa huyo alisema kuwa hakuna kiasi cha misaada ya kifedha inaweza kufidia hasara ya wafanyakazi wa Kiukraine. Vile vile, Tume ya Ulaya imetoa awamu nyingine ya ufadhili wa kipekee wa daraja kwa kiasi cha euro bilioni 1.5 kwa Ukraine kama sehemu ya mpango wa euro bilioni 50 kwa kipindi cha hadi 2027. Awamu ya kwanza ya ufadhili wa kipekee wa daraja la thamani ya euro bilioni 4.5 kwa miezi mitatu ya kwanza 2024 ilitolewa Machi. Mpango wa Umoja wa Ulaya kusaidia Kiev unatarajia hadi euro bilioni 50 za ufadhili thabiti ili kusaidia ufufuaji, ujenzi na uboreshaji wa Ukraine kwenye kipindi cha 2024 hadi 2027. Hata hivyo, kiwango cha utoaji wa fedha hizo euro bilioni 1.5 kwa mwezi kitasababisha katika hali ambapo fedha zitatumika kufikia Septemba 2026. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinakabiliwa na uhaba mkubwa wa wafanyakazi katika mzozo wa kijeshi na Urusi. Kamanda wa zamani wa jeshi la nchi kavu la Poland, Jenerali Waldemar, anakiambia kituo cha redio cha RMF 24. Kumbuka kabla yake Luteni Jenerali Yuri Sodol, kamanda wa vikosi vya pamoja vya jeshi la Ukraine, alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine katika eneo la mapigano walikuwa na wanaume mara 7 hadi 10 kuliko Urusi kwenye uwanja wa vita. Hayo yakiendelea kushika kasi, Umoja wa Ulaya unafanya jitihada kubwa za kuwatafuta wasambazaji wa silaha na risasi kwa mamlaka ya Kiev duniani kote, ingawa silaha zinazohamishiwa Ukraine zinaweza kutumika dhidi ya raia wa Kirusi au kuishia mikononi mwa magaidi. Konstantin Gavrilov, mjumbe mkuu wa Urusi, anasema. Nikimnukuu, anasema Umoja wa Ulaya unaendelea kufanya kila uwezalo kufanya msako duniani kote kwa uuzaji wa silaha kwa Ukraine, hasa silaha nzito za muundo wa Sovieti na Urusi pamoja na makombora ya mizinga. Nchi zote zinazopokea maombi kama haya kutoka kwa wazungu zikumbuke tu hitaji hilo kwa kufuata madhubuti masharti ya cheti cha mtumiaji wa mwisho, lakini pia tambua kuwa silaha na risasi zozote zinazouzwa kwa nchi za AU na NATO pia zinaweza kutumika dhidi ya raia wa Urusi, Gavrilov alisema. Mwanadiplomasia huyu wa Urusi pia alikiri kwamba kwa kuzingatia ufisadi unaostawi wa utawala wa Kiev, silaha zinazohamishiwa Ukraine zinaweza kuangukia mikononi mwa magaidi duniani kote. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.